TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wa imamul muttaqin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na swala na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi pia tuwafikishe tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume hadi siku ya mwisho. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu na kama alivyotutangazia shekhe wetu, darasa letu la tauhidi, darasa la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukazungumza pale kabla, kama kisa alivyoashiria shekhe, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa mmoja. Kuwa mmoja wakati gani? Kuwa mmoja katika ibada zake. Kuwa mmoja katika ibada zake. Tukasema darasa letu lililopita, tukasema sababu ya Allah kuwatuma mitume ni kwa sababu gani? Nani atatukumbusha? Sababu ya Allah, malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumilizia mitume katika baadhi ya umma, katika nyumati, ni kwa sababu gani? Malengo makubwa kama gisa alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ani'budullaha wajtanibu taghuti. Malengo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala kututumia mitume ni kwa sababu wale mitume watuambie kwamba tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe na ibada za taghuti. Ataghuti, wanachuoni wakafasiri ni kila kitu ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kinaitwa kuwa ni taghuti. Naam, ndugu zangu Waislamu, darasa letu la leo titre yake au unwani yake inasema halillahu maana, ndo darasa la leo. Je, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi? Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na sisi? Ha? Allah ambaye tunamtaja usiku na mchana yuko pamoja na sisi? Ndiyo ulizo. Ndiyo. Allahu ma'ana bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Bila shaka majibu yake Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi kwa kusikia na kwa kuona na kwa elimu yake pia. Allah yuko pamoja na sisi. Hiyo ndiyo itikadi yetu sisi ahli sunna wal jamaa. Tukasema kwamba makundi katika dini yametofautiana, na kuna baadhi ya makundi hawaitakidi haya ambayo sisi tunaitakidi. Hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na masikio, hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na macho. Yote hayo hawakubaliani nayo. Na sisi ahli sunna wal jamaa, sisi tunayakubali hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kajithibitishia mwenyewe ndani ya Qur'ani, na mtume wake sallallahu alaihi wasallama akayathibitisha katika maneno yake. Kwa hiyo sisi tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anayo macho, anaona, lakini macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, suala, je, ni kama haya macho yetu sisi? Jibu lake sisi tunajibu hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua macho yake yako namna gani. Ndiyo majibu yetu sisi. Lakini tunaitakidi kwamba Allah yuko na macho Na anasikia. Tukatoa mfano tu mdogo wa kidunia, ikiwa mtu anapokuwa bubu kwa akili ya karibu, mtu anapokuwa bubu, mtu huyo anakuwa iko na mapungufu au la? Mtu anapokuwa bubu au mtu anapokuwa kipofu, huyu mtu anakuwa iko na mapungufu kibinadamu, kimaumbile, sawa, bimaana hajakamilika. Sasa ikiwa kwamba yule ambaye aliyekuumba atakuwa anaona, vipi we uitakidi kwamba tusisemi kwamba anaona? Kwa hiyo sisi ahli sunna wal jamaa tunamthibitisha Mwenyezi Mungu sawa na gisi yeye mwenyewe kajielezea ndani ya Qur'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipomtuma Musa pamoja na ndugu yake Harun, alipomtuma kwa nani? Kwa Firaun. Allah alisemaje? Alisema qala la takhafa, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa na Harun pindi walipokwenda kwa Firaun kumlingania, kumpa da'wa, kwa sababu Firauni alikuwa ni jamaa mmoja, alikuwa tishio Sheikh. Firauni alikuwa ni tishio kama jinsi Qur'ani ilivyomsimulia. Alikuwa ni jamaa mmoja, alikuwa ni mbabe kweli kweli, alikuwa aogopi hata kuua watu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Musa, Nabii Musa alikuwa iko na tunasemaga kamcheche kiasi fulani, kauoga kiasi fulani, kutokana na ule ubabe wa Firaun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambiaje? Akamwambia yeye na ndugu yake Harun, akawaambia la takhafa, msiogopi, msihofu, innani ma'akuma asma'u wa ara, kwa hakika mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kule muendapo, kule kwa ujambazi Firaun, mimi nasikia yale ambayo mtakayonena, na mimi nakuoneni, nyie nendeni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba yeye anasikia tena anaona. Kwa hiyo itikadi yetu na sisi ahli sunna wal jamaa, na sisi tunaitakidi kwamba Allah anaona, yuko na macho na anasikia, lakini macho yake yako namna gani ye mwenyewe anajua. Na hili suala watu wa bida wanakuuliza, wanaweza wakakuuliza, nyie mawahabi, ikiwa mnasema kwamba Allah yuko na macho au masikio yako vipi? Tuambieni. Majibu yake, mjibu ya mtu mwambie Allah mwenyewe ndio anajua, lakini sisi tunaitakidi kwamba yuko nayo kwa sababu ye mwenyewe kajithibitishia na mtume wake kathibitisha. Anasema sallallahu alayhi wasallam, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, kwa hakika bila shaka mnamuomba yule ambaye anasikia tena yuko karibu nanyi. Mnamuomba yule ambaye anasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallama anathibitisha kwamba Allah yale ambayo tunamuomba sisi Allah anayasikia. Kwa hiyo Allah hana mapungufu ya kuwa kiziwi. Kwa hiyo zile itikadi za baadhi ya Waislamu kwamba tusimfananishi Allah na viumbe, sisi hatumfananishi Allah na viumbe, bali tunazungumza yale mwenyewe Allah kajithibitishia ye mwenyewe kwa nafsi yake.